Naam, ndugu zangu, katika somo langu la leo nitapenda kuita dawa hii sumaku ya mapenzi, lakini kuna watu wanaita ilogolelo. Ni dawa nzuri kabisa kwenye masuala ya mvuto, lakini pia ni dawa nzuri kabisa mizizi yake endapo ukichemsha ukinywa, kwa wale waliolishwa vitu vibaya katika mwili, pia itakwenda kukusaidia kwenda kukutapisha. Ni tapisho zuri kabisa kwa wale waliolishwa vitu vibaya katika miili, kuua sumu, kuua uchawi mwilini. Hii ni dawa nzuri, lakini majani yake pamoja na mbegu zake ndio maana naita sumaku ya mapenzi. Hasa unahitaji kumshika mtu kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, akugande, akulilie, muda wote akuwaze wewe. Unaweza ukaitumia majani hayo pamoja na mbegu zake kwa niaba ya kumkamata mtu kwenye mapenzi. Lakini vile vile unaweza ukatumia majani na mbegu zake hizo kwa niaba ya kumvuta mtu na kumrudisha mtu, hata kama yuko mbali, utakwenda kumrudisha kabisa. Utakwenda kumfanya mtu akuwaze na kukufikiria muda wote endapo utakapomtengenezea dawa hii inaitwa sumaku ya mapenzi. Ni dawa nzuri kabisa katika masuala ya mvuto wa mapenzi. Kwa mtoto wa kike unahitaji kumshika kabisa mwanaume wako. Unaweza ukachanganya majani hayo pamoja na mbegu zake ukazisaga vizuri, ukachanjia kwenye ziwa la kushoto. Basi hapo utakuwa tayari umemaliza kazi yako. Lakini kama uko naye mbali na uoga unakutana naye tu katika mahusiano, katika tendo, unaweza ukachukua mafuta kidogo, ukachukua na hii ukawa unajipakaa wakati wa kwenda kukutana naye. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kumkamata. Lakini vile vile unaweza ukaichanjia katika mkono wako wa kulia, mkono wako wa kulia ukaichanjia. I say, ukimkamata hata kama alikuwa hakupendi atakwenda kukupenda kutumia hii dawa. Ni dawa nzuri kabisa. Nite Dr. Maganga, ni mtabibu au mtafiti wa tiba asili. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata tiba kutoka kwangu, fanya mawasiliano nami, utakwenda kujipatia tiba zilizo bora na zilizo salama.